Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mfuatiliaji wa Goja Media, lakini pia mdau wa michezo popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa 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 kupeana updates zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari kubwa ambayo tuko nayo sasa ni kwamba Selemani Mwalimu Sele Gomez ameondoka tena kurudi kule nchini Morocco kujiunga na klabu yake ya Raja Casablanca baada ya kuwa kumekuwa na sintofahamu, ni kama kumekuwa na sintofahamu au baada ya kuwa na mvutano kati ya klabu ya Yanga ambayo ndio klabu inayomiliki, lakini pia na klabu ya Simba ambayo aliwahi kuwa mchezaji wa zamani wa Simba. Sasa inavyosemekana ni kwamba Selemani Mwalimu wakati anaondoka kutoka Simba kuna makubaliano ambayo alikuwa ameweka. Kuna makubaliano ambayo alikuwa amekubaliana na Simba Sports Club, makubaliano ya maandishi kwa maana ya mkataba. Sasa Sele Gomez alivyoondoka kwenda Young Africans ni kama aliondoka ghafla, unajua ile ghafla binivu, kwa sababu sidhani kama kuna mtu aliwahi kaa akafikiria kwamba Sele Gomez angejiunga Young Africans. Sidhani kama kuna mtu ambaye aliwahi kufikiria kwamba Mwalimu atakuwa mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nafikiri maamuzi aliyoyachukua sometimes akikaa anajifikiria hivi ni mimi au ni mtu mwingine, anakuwa kama haamini amini. Sasa baada ya kuwa amejiunga na Young Africans kukawa na mvutano mkubwa kati ya Simba pamoja na Yanga. Simba inavyosemekana ni kwamba bado wana mkataba na Selemani Mwalimu. Kwa hiyo huo mkataba ambao uko nayo ndio mkataba ambao Sele umemzuia kuwa mchezaji harare wa Yanga. Ndio maana ameamua kuondoka kurudi kule nchini Morocco, Wydad. Pengine kuna utaratibu ambao kaenda kukamilisha, labda akirudi atarudi na kujiunga rasmi na klabu ya Yanga. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba Sele hawezi kucheza mechi yoyote ya Young Africans, hawezi, haruhusiwi, sheria haimruhusu. Ili sheria haimruhusu, lazima Simba Sports Club wakae chini na Selemani Mwalimu na Young Africans ili waweze kukubaliana. Sasa wanakaaje? Na hawa watu ni watu ambao ni watani wa jadi, lakini pia ni kama huwa kuna chuki pia ndani yao. Sasa inakuwaje? Na Selemani Mwalimu alivyoondoka bwana, aliondoka kwa muundo fulani hivi, sitarudi, yani kama ni watu ambao labda ni kwenye maisha yetu ya kawaida mtaani, kwa jinsi alivyoondoka Selemani Mwalimu, yani ni ile kwamba sitarudi tena, sitawahi kurudi kwako, so wacha niende. Sasa itakuwaje? Asije akafika Morocco kule akaambiwa rudi Simba, aibu utaona wewe. So yes, Selemani. So hiyo ndo habari kubwa ambayo tumekuletea au tuko nayo. Sasa kwa upande wako wewe unaweza ukatuambia kwamba unalionaje hili Selemani Mwalimu, mbona kama ameingiza mkenge Young Africans, kwa maana wao walifurahi wakajua kwamba wamepata mchezaji tayari, lakini kumbe wao ni kama ndo wamepatikana, kwa maana Selemani Mwalimu Gomez. Kesi imekuwa ngumu, kesi imekuwa nzito, mambo yamembadilikia tofauti na ambavyo alidhani. Pengine alidhani kwamba akienda Young Africans ndio mambo atafunguka, lakini muda mwingine unaweza hii ni funzo pia, muda mwingine unaweza ukawa unafikiria vitu vikubwa kabla ya vidogo, halafu ukajump au ukaruka step, halafu vile vitu vikubwa ambavyo unaviendea ukavikosa. Kwa hiyo hili ni funzo pia katika maisha. Kwa hiyo Selemani Mwalimu ameondoka leo kuelekea kule nchini Morocco ambako anaenda. Ishu kubwa ni kukamilisha ili utaratibu ili aweze kuwa huru kuachana na Simba ili aweze kujiunga na Yanga moja kwa moja, kwa maana hivyo vifungo ambavyo bado vinamfunga lazima akae, lazima kuweko na makubaliano. Kwa hiyo leo ameondoka kambini kwa Yanga kuelekea kule nchini Morocco ambako anaenda Kukamilisha huo utaratibu, pengine akitoka kule atakutana na viongozi wa Simba ili aweze kujiunga na Simba na Yanga moja kwa moja na kutambulika rasmi kama mchezaji wa Yanga na kutumika uwanjani kama mchezaji wa Yanga. Mimi sina la ziada, ila kabla hujaondoka nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Bye bye.